Wewe Ha?
Bado mmoja. Shehe, tumedhamiria. Unaingiza philosophy.
Feitoto.
Faisal Salum Feitoto. Alafu mwalimu anaangalia kulia, anakuta mashine mengine. Sio Kazumbi, sio Kazumbi.
Hadi Kinzumbi ndani Kisugu.
Brother, miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imeyumba, miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imetumiza, miaka hii mitatu ambayo ilifika mahala Simba kutugawanyisha, bilionia na mwekezaji mkubwa ameamua kurudisha Simba kwenye mstari mmoja.
Leo ni kwa mara nyingine tena nakutana na shabiki mkubwa wa wekundu wa Msimbazi Simba Mikoi Kisugu, na leo sikimkuta katika maeneo yake yale ya kila siku. Leo nimemkuta saruni, yaani leo nimemvamia saruni akiwa ananyolewa, anafanya usafi wa nywele. Kisugu, leo nimekukuta katika saruni hii kubwa Matata Barber Shop, maeneo ya Posta. Kwanza tuanzie hapa ndugu yangu, leo mazingira tofauti kabisa na mimi nilivyokuzoea.
Unajua tulikuwa na mchaka mchaka mkubwa sana. Nafikiri tumeanza safari kutoka Zanzibar, tumerudi Dar es Salaam, tumeelekea Dodoma, nimerejea jana Dodoma na treni ya mama SGR. Kwa hiyo kunafika muda lazima uje kushevu, uhakikishe kwamba kila jambo linakwenda vizuri, linakwenda sawa sawa. Kisugu sio jina tu. Kisugu na muonekano. Lakini kwa namna ambavyo muonekano ulivyoonekana kila siku, naambia wadau wangu, na shevu hapa katikati ya mji, katika mtaa huu wa Samora, au iko karibu kabisa na nani? Kongwa Baba Shop. Kikubwa ni wataalamu sana wa kunyoa hawa jamaa. Afu bei zao ziko chini. Kwa kikubwa unafika mara, ukaangalia muda ukipata, unakuja kushefu watoto wa mjini, lazima katika maeneo kama haya unakuja kuweka mambo sawa ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Lakini kubwa zaidi ukiachia mambo ya kushevu, wanafanya sex club na mambo mengine, fanya massage na watu ambao wako vizuri, wako sawa sawa.
Kwa hapo Kisugu leo umekuja kuhakikisha kwamba unaondoka hapa leo massage nini eh?
Kwa hiyo leo yeah. Shehe, umri wa kwangu, muonekano wa kwangu, bado naonekana kijana, si ndio? Lakini siri moja ya mambo ambayo siwezi kuzungumza unayajua. Lakini moja ya watu ambao wananifaisha mimi kila siku, muonekano wangu, nionekane katika muonekano mzuri, nionekane ngozi yangu inang'aa, nionekane kila muda, kila siku napata nafasi ya kuongea, kwa maana kwamba napata ile spirit kubwa ya kuongea. Hakuna matata, Baba Shop wanahusika kwa namna moja au nyingine.
Huo ni usafi baada ya kukamilisha dili la Mpanzu, Elie Mpanzu. Anakuambia kwamba baada ya kukamilisha lile teka la ubaya ubwela, eti teka winga la ubaya ubwela ambaye alikuwa akiimbwa na wanasimba, akitamaniwa na wanasimba. Jana usiku wekundu Msimbazi wakatangaza ya kwamba wamefanikiwa kumnasa mchezaji huyo. Leo Kisugu kaamkia saluni kwanza. Ili niliongelee vizuri swala la Mpanzu, lazima nihakikishe niko safi.
Kwanza nilijua waandishi mtashawishika sana kuongea na mimi leo kuhusu Mpanzu. Na ndio maana nikasema mapema tumewahi, hakuna matata Baba Shop, ili mnavyonioji nami nionekane katika muonekano mzuri. Lakini niseme tajiri ameamua. Tajiri amekasirika. Unapokwenda kumshusha Elie Mpanzu katika timu kama ile, picha inayonijia, ziko timu katika bara za Afrika inashindwa kuingia uwanjani kwa sababu Simba tumekamilika.
Ama
Leo unapokwenda kumzungumzia winga Eric Mpanzu kulia, kushoto kamzungumzia Kibu Dennis, hapo kamzungumzia John Charles Ahoua, chini ukamzungumzia Ateba, alafu kwenye midfield pale ukamweka fundi mwenyewe Deborah Fernandez, chini ukamweka Kagoma Muzamili Yasini. Wako watu watakata rufaa kwenye nchi.
mbona mlimlilia sana Mpanzu?
Taarifa ambazo ninazo hazina matata yoyote. Tajiri shelfu zake za hela zote kaeka wazi shekhe. Shelfu ya kwanza ina dola, shelfu ya pili ina randi, shelfu ya tatu ina T shillings. Shehe unaambiwa chagua mwenyewe wapi ukachukue mzigo usaini Simba. Dogo kaangalia huko akaona ngoma huku rangi ya silver silver. Kaangalia huku kaangalia ngoma na white white. Kaangalia huku 2 shillings na nyekundu nyekundu, akasema mimi nachukua T shillings. Sio na vizuri? Akaniona mimi nachukua T shillings. Mpanzu ametua brother.
Mbona kama mnawatisha watu? Watu wameanza kulalamika mapema. Simba hii ambayo haina Mpanzu, watu wanapata mashaka. Sasa ujio wa Mpanzu itakuwaje? Kama Simba hii ya kina Deborah Fernandez, wakina Charles Ahoua, wakina Ateba, watu wameanza kupata wasiwasi kaka. Sasa Mpanzu ndani, mambo yanakuwaje?
Tuliposema tunaamua kwamba kuwa klabu bora katika bara la Afrika tukua kubahatisha. Lengo kubwa la mwekezaji Kuna namna ambavyo Simba inakwenda kuchukua mataji kwenye bara la Afrika.
Bei tayari.
Sio mwana mzuri? Hilo ndio lengo kubwa la Simba.
Kule kwa bei tayari inatosha.
Kwa hiyo kumleta Eric Mpanzu hakuwa kwa bahati mbaya. Mipango za mila ya Simba ndio ilikuwa hivyo mapema. Na ndio maana mimi nilisema tuna vitu vitatu viwili Simba tunavyotengeneza. Kitu cha kwanza nilisema tuna utatu pale. O A M O M. Watu walikuwa kunielewa. Lakini sio Mpanzu tu. She.
Watu walikuwa wanaizungumzia hiyo unaizungumzia wewe.
Bado mmoja.
Yaani anatoka anatoka kule
Huu mtumbwi. She, tumedhamiria.
ndio yule yule naisikia mimi.
Anatoka John Charles Ahoua dakika ya 80 mtu kashakula 9. Mtu kashakula ngapi? 9. Unaingiza philosophy.
Feitoto.
Feisal Salum Feitoto. Alafu mwalimu anaangalia kulia anakuta mashine nyingine. Sio Kazumbi, sio Kazumbi.
Hadi Kinzumbi ndani Kisugu.
Brother. Miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imeyumba. Miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imetumiza. Miaka hii mitatu ambayo ilifika mahala Simba kutugawanyisha. Bilionia na mwekezaji mkubwa ameamua kurudisha Simba kwenye mstari mmoja. Tuna dhamira ya kweli, tuna nia ya kweli. Mwekezaji aliposema nataka kuiona Simba kwa tano bora, sasa hivi amesema nataka kuiona Simba wanakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Kuna muda mwingine unaweza kuzungumza ukasema ndoto, lakini sio ndoto, huu ni uasilia bato. Leo hii tuna mechi 4 kwenye ligi ya NBC. Tuna pointi 12 kwenye ligi ya NBC. Tuna goli 10 kwenye ligi ya NBC. Hatujaruhusu goli kwenye ligi ya NBC. Ndio tuna mchezaji ametoa assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yote kwenye mechi 4 ligi ya NBC. John Charles Ahoua. Ndio timu iliongoza kutoa man of the match wengi kuliko timu nyingine kwenye ligi ya NBC. Tumedhamiria. Tumedhamiria. Na kuna muda mwingine sifa ya baba kumwambia ukweli mtoto wako aweze kubadilika. Sasa hivi kila ukilala ukiamka unasikia vilio. Waombolezaji wamekuwa wengi. Nendeni mkawaambie waombolezaji namna vyovyote atakavyozungumza na vilio na kuomboleza hawezi kumruhusu kumsaidia tena maiti kurudi duniani. Maiti akifa atakuwa ameshakufa.
Kisugu, unataka kusemaje sasa kwamba msimu huu umetuambia kwamba Mpanzu tunajua tayari. Unataka kutuambia kwamba kuna Feisal pamoja na Kinzumbi ndani ya Simba, Philip Kinzumbi ndani ya Simba. Dirisha dogo atakusema wapo ndani ya Simba.
Bwana, unajua mimi juzi nilikuwa makao makuu ya nchi. Kuna vitu vingi nimejifunza. Kuna Kiingereza mmoja mnasema past tense, past tense mnasemaje?
Principal tense.
Principal tense. Wakati subiri shekhe utafika. Subiri utafika. Sisi hatuko nia kwa sababu ya mtu kumtengenezea haya mazingira. Tuko kwa ajili ya Simba na tuko kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapofanya sisi vizuri Simba, taifa hili ndio linapata sifa la kusimama. Lazima tukubali miaka mitatu hii tuliumba kwa namna moja au nyingine, lakini tunajaribu kurudisha standard ya Simba kwenye ligi ya NBC. Tunajaribu kurudisha ubora wa Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo shehe, kelele zimekuwa nyingi mjini.
Watu wanalia.
Mwalimu Yanga amekuwa VAR, Godi Yanga amekuwa VAR, Jimmy Kindoki amekuwa VAR. Sasa kama nyinyi mnafaa kufanya kazi ya VAR, tumshauri tu basi rais wa TFF asilete mashine mmalize nyinyi kazi.
Wewe umemsahau ndugu yako, hawamtaki sasa hivi Dosa. Wanaambia wewe sio mwenzetu sasa hivi.
Kana za kweli. Kiumbe kile. Mimi nikaa naye ananiuliza yule nani namba 17 na ambaye leo anaitwa Fernandes Deborah.
Dosa wewe.
Dosa. Akaniambia yule kumuita Fernandes utamkosea. Yule mwite Edgar Davids. Yule anasema. Akaniuliza tena yule namba 13 nani? Nikamwambia anaitwa Ateba.
Akaniambia unakosea kumwita Ateba, yule mwite Samuel Eto'o Fils.
Sasa Kisugu, lengo lenu nini hasa?
Ubingwa.
Au zile tano za msimu wa mwaka jana ziliwachoma mnataka mrudishe?
Ubingwa shehe. Kwanza tunataka ubingwa. Pili tunahitaji ubingwa Afrika Mashariki na nini wa shirikisho barani Afrika. Tatu tunahitaji ubingwa wa CRDB Federation Cup.
Na tano zirudi zile za msimu wa mwaka jana.
Shehe, Waswahili wanasema siku zote hakuna mwanadamu anaopewa zawadi ya ndevu. Hakuna mwanadamu anapewa zawadi ya ndevu, na ndio maana kila unayemuona ndevu anapata akiwa wapi? Sisi sio vilima, sisi ni people.
Kwani si bado mechi moja tu ya Coastal Union mnaingia katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wako. Unaona nini? Malalamishi yameshaanza kwa mtani wako, nyie mkiwa sasa hivi mnajinasibu kwa kipindi kizuri. Mnaona nini kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Tusubiri ifike, tusubiri. Lakini niwaambie tu watani, kuna neno linaita ubaya ubwela. Wakakae walitafsiri sana ile neno lina maana, watafsiri ile neno lina maana brother. Simba tuna vidonda katika mioyo yetu, na anayetaka kumpiga mwizi ni yule ambaye apigi kelele baada ya kumkuta naiba. Mwizi kama anakukola kweli kwenye nafsi yako unataka kumhukumu, unamkimbiza kimya kimya sana leo usiku.
Kwa haya yote yanafanyika kwa sababu ya kwamba kuna jambo lenu mnalitaka.
Inshallah tusubiri Mwenyezi Mungu tutafika. Lakini Ijumaa kwanza tukakutana na costume, kwa sababu dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo mechi tano za kwanza tunachukua pointi 15. Tumefanikiwa kwenye mechi 4, pointi 12, tunakwenda azma ya kwanza. Tunamaliza phase ya kwanza tunachukua pointi 15, alafu tunaanza tena moja.